Wazazi wana tabia ya kuwapenda watoto wenye jitihada.
Ndio. Amen.
Yaani mzazi hawezi kukupenda tu ukae hapo kama likuku la kienyeji.
Hapana.
Au likuku la kisasa ambalo linasubiria tu pumba.
Yes.
Na kuwekewa maji kwenye mtungi.
Amen.
Aliwezi kwenda kutafuta tafuta huko na kuleta.
Yes.
Ndio maana wamama hawawezi kusema ukweli.
Amen.
Lakini binti anapokaa nyumbani miaka mingi anakuwa adui na mama yake.
Kabisa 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 kabisa.
Anayembembeleza bembeleza ni baba kidogo.
Hapo, yes.
Mwanangu tulia tu, mamako si unamjua, wakibosho ndivyo walivyo. Lakini mama anajua ili toto miaka linaenda litazeekea hapa nyumbani.
Kabisa kabisa kabisa.
Sababu kila wakati anakuona unaingia unatoka, unaingia unatoka. Yaani kona zote, ukiingia chooni unatokea bafuni, ukiingia bafuni jikoni, jikoni uwani, sebuleni chumbani. Anaangalia hii hii design mtoto ametengeneza mchoro hapa nyumbani.
Yes. Yes.
Ambao ni wa hapa tu, hataki kutoka kutafuta kazi.
Amen.
Angalau atembee tembee hata apate mchumba.
Yes.
Muda wote yuko mle ndani.
Yes.
Na hawezi kukwambia we toka huku, mnakuwa maadui kabisa.
Yes.
Anasikia hasira tu akikuona.
Amen.
Kuna vitu akikwambia ataonekana kama vile anakuambia kajiuze au kafanye nini.
Yes.
Na wewe saa nyingine unaweza ukaona kama vile mamako amekupeleka katika njia ambayo sio sahihi.
Yes.
Lakini anajaribu kujipima yeye umri wake kwenye level kama hii.
Amen.
Alikuwa tayari ana baba yako.
Yes.
Lakini wewe unaingia tu na kutoka, unaingia na kutoka, una chati, unaangalia movie na nini.
Yes.
Utakula movie?
Hapana.
Toka nenda Kariakoo.
Yes.
Kafanye utafiti kwenye maduka ya Kariakoo.
Hey.
Toka nenda kachote maji. Utakutana na Yakobo kisimani kama vile ambavyo Yakobo na Rebeka walivyokutana kwenye kisima.
Yes. Amen.
Musa alikutana na mke wake wapi? Hakuambiwa na Mungu nenda nyumba fulani sehemu fulani.
Hapana.
Walikutana na mke kisimani.
Amina.
Tena wameshindwa kuviringisha jiwe la kisima ili wanyweshe kondoo na wanyama maji.
Yes.
Musa alivyompenda yule mwanamke, nguvu zikaja haraka haraka, katikisa jiwe namna hii.
Yes.
Likakaa pembeni. Yule mama akasema huyo ndo mtu mwenye six pack.
Amen.
Kaonesha nguvu pale, sema amina.
Amen.
Lakini kama asinge toka kutembea tembea hivi asingeweza kumkuta.
Kabisa kabisa.
Alikuwa na shughuli zake za kifamilia za kwenda kuchota maji kisimani.
Amen.
Ndiko akakutana na nani? Na Musa.
Yes.
Ndio kamfikisha nyumbani, sema amina haraka.
Amen.
Sasa unazunguka nyumbani tu namna hii.
Yes.
Utaki kwenda kujitafutia kazi. Na huwezi kujua mahali pako kisima chako ni kipi ambacho Mungu atakukutanisha na mtu sahihi.
Yes.
Inawezekana hata ni posta.
Ndio.